Asanteni sana viongozi wa ibada kwa ajili ya ibada hii nzuri. Naomba kabla sijawasilisha salamu za diocese kwa niaba ya mkuu wa diocese tuimbe 420 fungu la kwanza, ni salama mikononi mwake. 420 fungu la kwanza, ni salama mikononi mwake. Fungu la pili,
Unishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake. Mungu alitoa shaka zote katika mkono wake, katika mkono wake, katika mkono wake, wala sina hofu siku zote katika mkono wake.
Asanteni, naomba tukome hapo. Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu Mwenyezi ambaye ametulinda tangu tulipoachana hapa mwaka jana katika ibada kama hii. Mungu amekuwa mwema kwetu, kwa kila mmoja wetu na kwa familia zetu. Ametuhifadhi kama ambavyo tulivyoimba, ni salama mikononi mwake. Tumekutana na mengi na hakutuacha, ametutetea hata tumeweza kuonana tena katika ibada kama hii. Tunasema jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Napenda kuwapa salamu nyingi za mkuu wa diocese Baba Askofu Daktari Fredrick Shoo ambaye hajaweza kuungana nasi katika ibada hii kwa kuwa anashiriki katika ibada nyingine kama hii katika kituo chetu cha kanisa hapo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC, na hivyo anatusalimu sote na kututakia baraka za Bwana katika ibada hii ya kufunga ofisi na kujiandaa na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Naomba mzipokee salamu zake. Sina hakika kama zimepokelewa salamu zake. Asanteni. Napenda kutoa pongezi nyingi sana kwetu sote watumishi wa Bwana katika vituo, katika ofisi kuu, katika sharika, kwa namna ambavyo tumemtumikia Mungu kwa mwaka huu wote. Nasema pongezeni sana kwa kazi yenu njema. Tunamshukuru kila mmoja kwa nafasi yake mahali pale alipokuwa anatumika, kwa yote ambayo Mungu ametuwezesha kuyafanya. Hongereni sana kwa kazi ya Bwana. Na katika siku kama ya leo, bila shaka ni wakati ambapo tunatazama nyuma na kuangalia yale ambayo tumewezeshwa kuyafanya. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia sura ya 6, kila mtu na ipime kazi yake.
Nafasi ya kujifanyia tathmini binafsi ya yale ambayo tumeweza kuyafanya kwa msaada wa Mungu, kuona yale tuliyofanikiwa, kuona yale ambayo pengine tuliyafanya kwa udhaifu. Najua vituo vingi wana utaratibu wa kufanya tathmini ya kitaasisi kwa watendakazi, lakini hayo yote ni ya muhimu katika kutuandaa ili tukipewa mwaka mwingine kwa neema ya Mungu, basi yale ambayo tumefanya vizuri tuyaendeleze na yale ambayo tulifanya pengine kwa udhaifu tuweze kuyaimarisha. Mhubiri wetu wa leo alizungumza kirefu kuhusu kiongozi na maono. Kila mmoja hapa kwa hakika ni kiongozi mahali pake, na mimi niseme kwanza, tunakushukuru mchungaji kwa somo. Niseme ndugu zangu, Mungu akitupa neema kwa mwaka 2025, basi tumuombe atujalie tuwe na maono kwa ajili ya mwaka 2025. Tutafanya nini katika ufalme wake pale ambapo tumewekwa, iwe ni katika ofisi ya diocese ama katika vituo ama katika sharika na kadhalika. Kuna baadhi yetu wengine tumewasikia, na naomba nitumie nafasi hii kulizungumzia, ambao wamepewa nafasi ya kuongoza vituo ama kuongoza taasisi, na wao kama viongozi wanatarajiwa waoneshe njia, lakini mara nyingi ukiwasikiliza wamejaa tu manunguniko na kutafuta wa kulaumu. Msikia analaumu baba askofu, analaumu katibu mkuu, analaumu yeyote tu, ili mradi anajaribu kuonesha kwamba ni watu fulani wanasababisha nisifanye vizuri. Napenda kusema kiongozi anayelaumu anakuwa amepoteza sifa za kuwa kiongozi. Siku ulipopewa nafasi, maana yake uliaminiwa na ulionekana una uwezo wa kutatua matatizo yale yanayohusiana na kazi ya msingi ya kituo ama taasisi unayoisimamia. Na wale ambao wako chini yako wanatarajia wewe uwaoneshe njia kama mhubiri wetu alivyosema. Sasa ukiwaonesha njia ya kulaumu na wao wakalaumu, tunajua hakuna mtu amewahi kutatua tatizo kwa njia ya kulaumu. Kwa hiyo wale ambao mimi binafsi nimewahi kuwasikia kwa masikio yangu wakitafuta mtu wa kulaumu, pengine hata kwa kutaja watu ama nafasi fulani, napenda niseme 2025 tukipewa kwa neema ya Mungu, acha kabisa huo utaratibu, tatua matatizo, kwa sababu Mungu amewekeza kwako, amewekeza kwako, na ndio maana viongozi na wengine wakakuona wakakupa nafasi, ama uwe mchungaji wa usharika ama mkuu wa shule ama mkuu wa hospitali ama mkuu wa benki kama ndugu yetu hapa. Na natumaini viongozi watapata nafasi ya kukupongeza, maana tumeona umepewa tuzo. Ndugu yetu Samuel Wado, CPA Samuel Wado, naomba usimame tutangulize pongezi. Naomba makofi mengi sana. Mtendaji mkuu wa benki, kijana kabisa, lakini ambaye anasababisha mambo makubwa yanatokea. Tunampa Mungu sifa kwa ajili yake. Na mimi ningesema ndugu zangu, kama tulivyofundishwa, kiongozi uwe na maono, ulete tofauti pale ambapo umekabidhiwa. Usitafute wa kuwalaumu kwamba wao ndio sababu ya wewe kutofanya vizuri. Ikiwa kuna mambo unahitaji msaada, ofisi ya katibu mkuu wakati wote ipo wazi uweze kusaidika, lakini usiwe mtu wa kunyooshea wengine vidole, kwa sababu siku ulipopewa uongozi na ulinyang'anywa haki zote za kulalamika na kulaumu.
Wewe ni wa kutoa suluhisho ya matatizo yaliyoko kwenye taasisi yako. Basi niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya wenye heri. Na kama tunavyojua, nyakati za sikukuu ni nyakati za kukaa na familia zetu. Kwa wale ambao tumejaliwa familia, wote tumejaliwa familia. Kama hujawa na mwenzi, bila shaka unao ndugu, unao wazazi. Kwa wale ambao bado wana baraka ya kuwa na wazazi, Krismasi iwe ni wakati wa kukaa na familia na kupanga pamoja, na kwanza kumshukuru Mungu kwa neema yake na kupanga pamoja mambo ya familia, namna ya kuendelea kudumisha umoja na upendo katika familia, ili kujaliwa na Mungu kumaliza mwaka, basi tuendelee kuimarisha yale yanayohusu familia zetu, kwa sababu tunajua uimara wetu unaanza katika ngazi ya familia. Napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza na omba Mungu Mwenyezi atujalie sote, atulinde, na niwaombe sana. Najua nyakati za Christmas watu wengi wanakuwa katika hali ya hamasa, na hamasa ile inaweza kuwafanya wakakosa utulivu hata barabarani. Kwa hiyo ningewaomba sana, najua barabarani unapotumia gari haupo mwenyewe, wako na wengine ambao huwa wana kawaida ya kujiandaa kusherehekea Christmas na mwaka mpya isivyostahili. Na nikisema hivyo nafikiri mnanielewa. Vichwa vyao vinakuwa kidogo havina utulivu. Kwa hiyo naomba tumsihi Mungu atulinde sote, tuokolewe na hatari za njiani na mabaya ya kila namna, tumalize mwaka salama na kuingia mwaka 2025 tukiwa salama.